Na mwamuzi Rashid Farhan anapiga kipenga kuashiria kuanza kwa kipindi cha kwanza. Tuziangalie hapa dakika 90 zitakavyoamua kati ya timu hizi mbili, nani ambaye atakuwa mbabe kwa mchezo huu wa leo. Timu zote mbili kama ambavyo nimekujuza hapa awali ni timu kongwe kabisa visiwani Zanzibar. Malindi hapo na mpira, tupo mpira. Benchi la ufundi kwa upande wa timu ya Mafunzo najaribu kuangalia angalia hapa. Haya, katika nafasi vizuri. Haya, Ali Khatib Juma, Ali Khatib yupo na mpira. Kasim kakati, ka vizuri kabisa. Linda mlango wa Zia Rashid Mohamed bado ipa Kasim. Kasim tia kati, ka vizuri kabisa. Nafasi. Haya. Mzee anasema amefanya makosa Ali Khatib. Mashabiki wamekuja kuangalia mpira hapa. Rashid Mohamed. Rashid Mohamed yupo na mpira. Rashid Mohamed anafanya makosa, mwamuzi ananyamazia. Piga kipenga hapa. Ismail Mchana, Ali Khatib, Ali Khatib yupo na mpira. Ali Khatib, Ali Khatib Inzaghi bado. Ali Khatib yupo na mpira bado. Anamwanzia Juma Said, Juma Said. Naingia Juma Said! Kaa vizuri kabisa hapa. Haya. Katika nafasi ambayo nilikuwa naiona kabisa kama labda inaweza ikazaa goli na imezaa goli. Abdul Hakim Naim, kazi nzuri kabisa iliyofanywa na Ali Khatib imeifanya timu ya Mafunzo kutangulia hapa kwa bao 1-0.
Dakika ya 11 Abdulhakim Naim Mabruk anaipatia Mafunzo bao la kuongoza.
Dakika ya 11 Abdul Hakim Naim anaitanguliza timu ya Mafunzo bao la kuongoza. Kazi nzuri kabisa ile Mafunzo moja. Angalia hapa Ali Khatib alipunguza punguza Ismail Mcha akatoa pasi nzuri kabisa. Kazi nzuri kabisa iliyofanywa hapa. Kapigwa shuti kali kabisa, lakini Abdul Hakim alikuwa tayari ameshajiteka katika nafasi nzuri kabisa. Amewatanguliza timu ya Mafunzo na kujiandikia bao la kwanza. Ali Khatib fundi wa mpira Inzaghi ana mabao 4 hadi hivi sasa kwa upande wa msimu huu wa ligi kuu ya visiwani Zanzibar, msimu wa 2021. Kazi nzuri kabisa. Mafunzo kwa mpira. Natembea tembea hapa Omar Ame. Weka kati Rashid, ka vizuri kabisa. Mlinzi wa kati timu ya Mwenye Ureji Songwa, ka vizuri kabisa hapa. Rashid Abdallah Abubakar. Hamis Musa Rais ameshuka Kinanda anafanywa makosa, mwamuzi anasema hapana. Ismail Mcha, Abubakar Jarungu Kinanda bado yupo chini. Mpira wa miguu na mambo yao yanakwenda sawa sawa. Said Omar Shomar visiwani Zanzibar, lakini hatujui dakika 90 zitaamua nini. Kocha wa timu ila namba anaangalia, anampigia Hamis Musa Rais pasi nzuri kabisa hapa. Hamis Musa Rais anaweka kati, lakini anafanya makosa na kutembea tembea na mpira akamwekea Rashid Suleiman. Rashid Suleiman, Omar Ame aweka kati, Said kaa vizuri kabisa, piga mpira juu, mlinda mlango wa timu ya Mafunzo. Goodbye. Fanya makosa, mwamuzi ananyamazia hapa. Haya, Omar Ame, tuangalie nafasi hii. Said, haya, nafasi kaa vizuri kabisa. Ramadhan Khamis ipo chini. Huu wa Mafunzo na Malindi. Kenza tolewa nje. Wachezaji wa Ridhavu, wachezaji wa naangalia anapiga mpira mbele kabisa kumpigia Suleiman Salum Hamis Musa Rais katika nafasi. Hamis Musa Rais bado. Hamis tupa mpira ka vizuri kabisa. Amud Bai fanywa makosa, bado yupo na mpira. Hamis Musa Rais tupa mpira ka vizuri kabisa, bado chafu. Sema sitaki kuona uchafu hapa. Piga kwa kichwa. Makosa yanafanywa hapa na mpira chini.
Muzi anawambia musikilize kipenga changu mimi ndiye ambaye. Katika nafasi Malindi, Said Suleiman anaweka kati. Haya, bado katika nafasi Hamis Musa Rais. Hamis Musa Rais anafanya nini? Tuangalie hapa. Haya. Kosa. Faida ya kona kwa upande wa timu ya Mafunzo. Hamis Musa Rais ali kabisa. Naanza mpira kuanziwa Abdullah Hakim Naim, Abdul Hakim Naim, Abdul Hakim Naim pona mpira. Rashid Abdul Hakim Naim kaa vizuri hapa. Abubakar Nyarungu, Said apiga mtu kikoi hapa. Said anatembea na mpira, finya mtu hapa, lakini anafanya makosa. Mwamuzi anasema weka mpira chini, atoa kadi ya njano hapa. Moja ya wachezaji ambao wanatumika lango la Mafunzo na uanza kumwanzia Omar Ame, atia fanya makosa hapa. Rashid Abdallah Gasco napiga Ali Khatib Zagi, weka mpira katika nafasi, kaa vizuri kabisa mlinda mlango Sheikh Abdallah anamwambia Ali Khatib Juma swali ambalo umeliuliza. Said Suleiman, Said fanywa makosa pa mwamuzi anatoa kadi ya njano baada ya kufanyiwa makosa Said Suleiman. Rashid Abdallah Gasco fasi tupa mpira, kaa vizuri kabisa Murbai, bado Said, Said pona mpira, Said pona mpira, Said anamwanzia Hamis Musa Rais katika nafasi, angalia na upiga mpira mrefu kabisa kumpigia Rashid Suleiman, naweka mpira kati kwa mkubwa hapa. Ilikuwa ni ya kutia ndizi maridhawa. Mashabiki wanajaribu kuangalia mpira hapa. Murbai ipo na mpira, anajaribu kupunguza punguza, lakini anatupa mpira. Said Suleiman bado pona mpira, anatupa mpira. Haya, katika nafasi Rashid anamwekea Ali Khatib Juma Inzagi, Ali Khatib bado pona mpira, piga hapo, lakini imekuwa ni kona kwa upande wa timu ya Malindi. Walinde na mambo yaende sawa sawa, chonga kona hapa, kaa vizuri kabisa Lola Dennis Kasim. Dakika mbili za nyongeza hapa katika nafasi Lakim Nem, lakini anaambiwa tayari umeshaotea. Kazi nzuri kabisa inafanywa na Abubakar Nyarungu kumwanzia Said Sal katika nafasi Rashid puna mpira, Rashid haya na mwanzia Ahmed Maulid, Ahmed Rashid tena, Rashid anafanya nini?
Dakika 2 zimeongezwa kwa mchezo huu ambao unaendelea, ili hali
Ali Khatib katika nafasi, weka hapa, kaa vizuri kabisa Rashid Suleiman bado puna mpira. Wanajaribu kupiga msako wa kumua nyani hapa timu ya Mafunzo, lakini alijaribu na mwamuzi anapiga kipenga kuashiria kumalizika kwa kipindi cha kwanza
Ni mapumziko, mchezo wa 50. Raundi ya 8, Wekundu wa Mji Mkongwe Malindi dhidi ya Mafunzo
mchezo kati ya timu ya Mafunzo na timu ya Malindi.
na katika msimamo
Mimi ni Ahmed Mohamed. Tusubiri dakika 45 za kipindi cha pili. Timu hii ya Malindi, mwamuzi anapiga kipenga kuashiria kuanza kwa kipindi cha pili. Tuangalie hapa mambo yatakavyokuwa kwa upande wa kipindi hiki cha pili. Kasim Hassan namwanzia. Haya, mabadiliko yanafanyika kwa upande wa timu ya Malindi na Rashid Mohamed bado pana mpira. Rashid anajaribu kupembua pembua hapa katikati, futa mpira Ahmed Maulid, kiungo huyo anajaribu kupiga mpira mrefu kabisa. Haya, katika nafasi anafanya makosa, mwamuzi ananyamazia na anasema ni mkwaju wa penalty. Anaambiwa Sheha Abdullah Ali. Angalia kosa lililofanywa hapa, lilikuwa ni shambulizi la hatari kweli kweli, ilikuwa nafasi nzuri kweli kweli, hukwenda kucheza mpira, ulikwenda kumchezea rafu mshambuliaji Rashid Abdallah Gasco. Ida Blanco ameshakaa vizuri kweli kweli hapa. Sheikh Abdallah Ali Khatib Juma, bao la pili, bao la pili. Ali Khatib Juma anawaomba samahani na msamaha hapa timu ya Malindi. Mafunzo 2, kazi nzuri kweli kweli. Akamwambia na kuuliza swali ambalo sitaki ulijibu na ameshindwa kulijibu. 2-0, Mafunzo 2, Malindi 0. Kalia hii penalty tamu kweli kweli iliyopigwa hapa na Ali Khatib Juma. Mpira umeshaanzwa. Sikiliza kona hiyo inapigwa. Haya, Vizuri kabisa katika nafasi. Haya, kaa vizuri kabisa mlinda mlango Mwenye Kesi Hassan Mudbali. Hamis Musa Rais anaotupa mpira bado katikati, Juma anamwekea Said, bado Omar Ame anamwekea mpira Juma Said, Juma Said, Kesi Hassan tayari ameshaanza mpira akiwa anautupa mpira, fanya makosa hapa Hamis Musa Rais, kaa vizuri kabisa, wakiwa wanaangalia angalia mpira hapa, wanajiuliza uliza maswali hapa, mambo yako vipi? Timu ya Mafunzo wakiwa na uongozi wa mabao 2-0. Hamis Musa Rais katika nafasi anaweka mpira, kaa vizuri kabisa hapa mlinda mlango. Timu ya Mafunzo wamekuwa na kazi nzuri kweli kweli. Mafunzo Amud Bai bado afanya makosa, Musa ananyamazia. Nani huyu? Juma Said bado anapiga, kaa vizuri kabisa mlinda mlango wa timu ya Mafunzo Mwenye Kesi Hassan wa kutenga mpira huu wa adhabu. Haya, anaweka kati, kaa vizuri hapa, Rosha bado katika nafasi, timu ya Malindi bado. Haya, katika nafasi, kaa vizuri hapa Amud Bai. Ismaili Mcha analalamika lalamika hapa. Amud Bai, Sharif Mohamed. Haya, toa pasi lakini kwa fyongo hiyo. Haya, Said yupo na mpira, Said bado. Haya, katika nafasi, kaa vizuri kabisa hapa. Kaa vizuri kabisa, nzuri kabisa kumwekea Hamis Musa Rais, lakini Omar Ahmed tena anampa Juma Said. Fundo mpira, Juma Said yupo na mpira. Juma Said anamwekea Rashid. Kaa vizuri kweli kweli hapa mlinzi wa timu ya Mafunzo. Na katika makaratasi ya historia yao hatufahamu, lakini kwa upande wa leo Ali Khatib Inzagi yupo na mpira bado. Ali Khatib Inzagi anajaribu kupambua pambua, mwamuzi anasema Bakari Nyakarungu umefanya makosa na unastahili kula kipande hichi cha njano. Mwamuzi Rashid. Haya, piga pasi hapa tamu kweli kweli Juma Said. Haya, Juma Said katika nafasi. Juma Said na anafanya. Juma Said anatoa pasi lakini kaa vizuri kabisa hapa. Kasim Hassan Ali. Ilikuwa nafasi nzuri kweli kweli ya kabisa hapa Rashid. Rashid. Haya, nafanya makosa, mwamuzi anasema weka mpira chini. Ismail Mcha umefanya makosa. Mlinzi wa timu ya kulia kwa upande wa timu ya Kasim Hamis Musa Rais. Musa Rais yupo anatembea na mpira, Hamis Musa Rais yupo na mpira. Anaweka pasi nzuri kabisa hapa kumpigia Kasim katika nafasi, kama vizuri kabisa mlinda mlango wa timu ya Mafunzo. Kapi aliwahi kunyakua ubingwa mwaka 1993. Haya, katika nafasi, kama vizuri kabisa mlinda mlango timu ya Malindi. Haya, Baluna tupa mpira katika nafasi. Haya, tuone anafanya nini? Tupa mpira hapa. Bado Ali Khatib. Haya, katika nafasi. Tupa mpira Abdul Hakim Naim. Kwa nafasi nzuri kweli kweli aliyotengeneza timu ya Mafunzo. Kaa vizuri kabisa Ismail Mcha. Fanya makosa, mwamuzi anasema weka mpira chini kuelekezwa katika lango la
Kwa bao 1-0 dhidi. Sasa wanaongoza kwa bao 2 dhidi ya
Said Omar Shomari. Mwamuzi anamwambia hapo sawa sawa. Tayari hapa amesha rusha mpira haraka haraka. Saidi anafanya makosa, mwamuzi anasema hapana. Haya, fanya makosa kimuzi pia bado ananyamazia nyamazia. Haya, Juma Baluna pona mpira, Baluna pona mpira. Piga mpira lakini unakuwa mpira mrefu kabisa na Shomari anajaribu kuzungumza na Rashid Mohamed, anawapa maelekezo hapa wachezaji wa timu yake kuona mambo yanakwenda sawa sawa. Anatoka hapa
Mafunzo.
katikati, Saif Rajab Said anajaribu kupiga mpira mrefu kabisa kumpigia Baluna katika nafasi. Baluna! Haya, nafasi nzuri kabisa hii ambayo ameipata Juma Baluna, alipigiwa pasi tamu. Said Musa Shaban, shabiki ambao wamekuja kuangalia mpira wanaangalia burudani hapa, mpira wali mpira Kasim anapo Marame, fundi wa mpira Juma Said anaweka kati katika nafasi vizuri kabisa pa mlinda mlango. Anaonekana ameumia kiganja chake cha mkono hapa. Angalia hii. Ilikuwa nafasi nzuri kabisa aliyotengenezewa, lakini mlinda mlango Mwenye Kesi Hassan anamwambia twendeni juu, anaopiga mpira mrefu kabisa na dakika 90 zinamalizika.
Na zimemalizika.
Ambapo kimsimamo Mafunzo wanakwenda mpaka nafasi ya tatu baada ya kujikusanyia pointi 15 wakishusha pointi ya Jaraja na KVZ ambazo zote zina pointi 14, ili hali Malindi bado wanasalia.
Timu ya Mafunzo wamemaliza mchezo huu kwa ushindi wa mabao 2-0 kutoka uwanja wa Amani visiwani Zanzibar. Mimi ni Ahmed Mohamed, tukutane tena panapo majaliwa.